Haleluya. Namba mbili, nguvu za shetani zimeshindwa. Kama kuna watu wanaogopa mapepo ni walokole. Yaani kuna hii tabia ambayo sijui imetokea wapi. Na wakati mwingine unamsikia mchungaji kabisa anasema fulani ni mchawi. Na unakuta aidha kanisani, aidha kundi fulani linamtenga mtu au linatenga watu kwa kuonyesha kidole kwamba yule ni mchawi. Au hata mtaani unaogopa nyumba ya babu fulani au bibi fulani au mtu fulani kwamba ni kwa nani? Kwa mchawi. Wewe unaogopa mchawi, wewe ambao unasema umeokoka. Are you serious? Ndio maana leo kanisa halina nguvu. Sasa tuna tofauti gani kati ya sisi na wale ndugu zetu ambao wanapewa makombe? Tofauti ni kwamba yeye lile kombe limeandikwa kwa maneno ya Kiarabu, likadumbukizwa kwenye chupa, likawekewa maji, yakajichuja, akanywa. Wewe kombe lako ni maji ya huyo kiongozi wako aliyokupa, unaenda kunywa. Si ndio? Tofauti iko wapi? Kwamba tumekuwa waoga mno, waoga mno, waoga mno dhidi ya mapepo, dhidi ya nguvu za giza. Tumekuwa ni waoga mno. Haleluya. Wapendwa, nguvu za shetani zimefanyaje? Zimeshindwa. Wakolosai 2. Ngoja nianzie mstari wa 12. Anasema mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Anazungumzia habari ya wokovu. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki makosa yote. Sio, unaelewa? Tumezungumzia habari ya kusamehewa dhambi hapo nyuma, si ndio? Anaelezea hapo kwamba ile hati ambayo ilikuwa inatushtaki ilifutwa. Lakini anaendelea kuelezea jinsi gani ambavyo zile nguvu za shetani zote alizimalizia pale msalabani kwa ujasiri. Leo mpendwa anaogopa mapepo. Akisikia paka analia huko anakemea kwa jina la Yesu. Wewe. Akienda kulala anaalika malaika kila kona. Malaika kwa mapanga, naweka malaika huku na panga la kulia, naweka malaika kuna panga la kushoto. Wewe. Hofu. Mlokole akipewa hela anaichana, kuna chumolete. Unaogopa chumolete? Sasa wokovu wako una maana gani sasa? Eti wokovu wako una maana gani? Siku hizi walokole wanajua kusema maroho. Kuna roho ya hii inatawala, kuna maroho haya yanatawala, maroho yanatawala. Wewe unaamini maroho yanatawala? Are you serious? Swala zima ni kwa sababu Wakristo wameshindwa kujitambua, lakini wameshindwa kutambua kazi ambayo Kristo alifanya pale msalabani. Sikia. Ukitambua siri ya msalaba, utaishi maisha ya ushindi sana.
Kuna mambo yanayokutesa hayatakutesa leo. Kuna vitu vinakusumbua havitakusumbua leo. Shida kubwa ya walokole sio mapepo, ni uvivu. Unalala mpaka saa 6, unasingizia roho ya umaskini. Wewe mwenyewe amka, amka saa 11, ingia barabarani uone kama utafanikiwa. Hawa ambao wanafanikiwa waangalie wanaamka saa ngapi. Wewe unaposema usiku, wenzako wako barabarani. Shida ya Wakristo walokole ni wavivu. Sia, maroho tu, kila nikifanya sifanikiwi, maroho tu. Hamna, no planning, no discipline. Kuna vitu tunasema ni maroho, lakini hatuna mipango wala hatuna nidhamu kwenye jambo ambalo tunafanya. Sio, nilikuwa nafundisha masuala ya finance. Nikamwambia unafanya kazi, nyumba ya kupanga isizidi 30% ya mshahara wako. Sasa unalipwa 150,000 au 200,000. Unalipwa 200,000, unakaa chumba cha 100,000. Unataka status. Status. Unaishi maisha ya watu wengine. Live your life. Hatuna mipango endelevu. Siku moja nilikuwa nakaa na vijana hapa kanisani ambao wamepata ajira zao za kwanza, first appointment. Hawajawahi kuajiriwa. Nikawauliza, hey, wewe mshahara wako shilingi ngapi? Kadhaa. Wewe mshahara wako shilingi ngapi? Kadhaa. Sheria ya Mungu iko pale pale. Jana niliwaambia, aliyeanzisha planning sio mimi, ni Mungu. Kaangalia kitabu cha Mwanzo. Kasoma kitabu cha Mwanzo, inaelezea planning. Nini? Planning. Inaelezea leadership. Aliyeanzisha leadership nani? Ni Mungu. Kaangalie Adam na Eva. Kaangalie weakness za Adam as a leader. Unaisomaje Biblia? Katika mtazamo gani? Kwa kuna vitu tunasema tu ni maroho, sio maroho. Walokole ni wavivu. Walokole hatuna nidhamu. Walokole we are not committed. Ukianzisha biashara ukaajiri walokole, andika maumivu. Utakachofaidika nacho labda ni maombi. Lakini productivity, matokeo, utendaji, commitment, zero. Katika walokole 10 utapata wawili who they are committed. Afa singizie, mpendwa, yani kazini kwangu vita. Vita. Ume add value gani kwenye hiyo kazi? Nakuuliza, ume add value gani kwenye hiyo kazi? Una kitu gani ambacho kinamshawishi mwajiri wako asikuondoe wewe, amuondoe mtu mwingine? Jumapili nizungumzia habari ya soft skills, si ndio? Nizungumzia habari ya nini? Soft skills. Kwa hiyo tunasema oh, mapepo. Biblia inasema hivi, it's over. Nguvu za giza zimefanyaje? Zimeshindwa. Wewe kama umemwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mapepo hayana nafasi eneo lako la kazi, hayana nafasi kwenye biashara yako, hayana nafasi kwenye ndoa yako, kama umesimama katika Kristo Yesu. Ubabaishaji mwingi, ubabaishaji mwingi. Kwa hiyo unasingizia mapepo, nguvu za giza. Kwa hiyo unaposema Yesu aliposema it's over, nguvu za giza zimeshindwa, yeye alikuwa muongo, si ndio?
Kwa hiyo alikuwa hajui anachokisema, si ndio? Waebrania sura ya 2 mstari wa 14. Twende shule kidogo leo. Kwa hiyo siku ambapo walokole tutaacha ubabaishaji, Mungu atusaidie sana. Unapoona walokole nao wamekuwa machawa. Waebrania sura ya 2 mstari wa 14. Kuta mlokole kabisa amekuwa chawa kabisa wa wanasiasa na yeye. Unajua Mungu amekuamini wewe, amekupa nafasi ya kwenye siasa. Simamia haki. Acha uchawa, utakuja kudaiwa. Utakuja kutoa hesabu. Mpendwa, popote ambako Mungu amekuweka utakuja kutoa nini? Hesabu. Ulipowekwa pale, Mungu alijua kwamba in your area of your influence alitaka umdhihirishe Kristo. Nisikilize. Mungu hakutuleta kwenye makanisa haya, kwenye local church, kwa sababu tu ya kuja kufanya ibada na kuondoka. Alituleta kwenye makanisa haya tuwe equipped. Tuwe nini? Tuwe equipped, tufundishwe, tupate ufahamu, ili tunapotoka kwenda kwenye maeneo yetu of influence, maana yake katika maeneo yetu ya kazi, tukamdhihirishe Kristo kule. Haleluya. Haleluya. Ninapokuwa kwenye maeneo yangu ya kazi kule kwenye biashara, nimdhihirishe Kristo. Kama haki haipo, niisimamie haki. Kama kuna mgonjwa, nikemee pepo. Kama kuna vifungo vifanyaje, vifunguliwe. Kama kuna mtu anataka kumjua, anataka kuokoka, nimuongoze sala ya toba. Haikumaanisha kwamba lazima wote ambao mko muwe wachungaji. Hapana, unakuja hapa, kazi yangu mchungaji ni kuequip, ni kuwezeshe uweze kutambua kipawa, karama yako, ili ukienda kule iwe na influence. Lakini tumeshindwa kujitambua. Sababu gani? Hatuna ufahamu wa Biblia ambayo tunaisoma, wala hatuiamini. Hatufanyaje? Hatuamini. Kama unaogopa mapepo, kama unaogopa watu watanionaje, simamia haki, usiangalie watu. Mungu amekuweka mahali hapo kwa makusudi, kama vile Esa alivyowekwa kwa makusudi wakati ule. Ndio maana ni rahisi sana, kwa sababu Wakristo wengi wanaofahamu, akienda mwanamuziki kupiga muziki ya secular, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu anakunywa pombe. Dunia imefanyaje? Imembadilisha yeye. Baada ya yeye ambaye anasema mmekuwa chumvi, si ndio? Chumvi inapoenda huwa inafanyaje? Ina take control. Lakini yeye kwa sababu hana ufahamu ameenda secular kwenda kufanya muziki, amebadilishwa. Ambako tulitegemea wewe ukienda kule ufanyaje? Uwabadilishe wale. Lakini wewe hauna ufahamu wa kile ambacho unakiamini. Wale wa secular wanaofahamu wanachokiamini. Ndio maana vijana wengi wa makanisani waliopiga muziki ya secular wanakunywa pombe, wanavuta sigara, wanavuta bangi na wamepotelea huko. Na wengine wanakuja kanisani wakiwa ni walevi. Kwa sababu gani? Hana ufahamu. Hasomi neno. Waebrania 2 mstari wa 14. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Hivi hapo nene, eh? Hello? Ili afanyaje?
Amharibu aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo aliharibu nguvu zote za mauti ili Wakristo watembee katika uhuru dhidi ya vifungo vya shetani na roho za hofu na mashaka. Na vita ya kiroho iwe sehemu ya ushindi, sio sehemu ya kushindwa. Ili Wakristo waondokane na hofu za laana. Jamani, hii wapendwa, hii habari ya laana mnazitoaga wapi? Laana za babu, laana za bibi. Na ni fundisho limeka wewe. Sasa kama laana ya babu na bibi mpaka leo inafanya kazi kwa wanadamu, Kristo anakuja kufanya nini? Eti. Kama laana ya babu na bibi bado ina nguvu katika maisha yangu, Kristo alifata nini? Ngoja nikwambie, hicho ambacho mnasemaga laana ya ukoo wa babu na bibi na nini, ni swala la ujinga, mentality, ni mental. Nimerudia kusema kule, Wakristo wengi ni wavivu. By the way, ni kwa sababu Wakristo wengi, generation kubwa ya Wakristo wengi waliookoka wamepita katika mikono ya waganga wa kienyeji, wa ushirikina na watutumbi. Kwa hiyo wanataka kuchukua tabia za ushirikina kuzaza nini ya kanisa. Hawaamini kwamba kwa kuamini tu mimi naweza kufunguliwa pasipo kupewa kitu cha kula au cha kumeza. Sababu alienda kwa mganga alipewa ilizi. Alienda kwa mganga alichanja chale. Alienda kwa mganga alipewa kombe. Kwa hiyo hata kanisani anaona mpaka apewe maji. Kanisa tuamke. Hakuna laana ya bibi wala ya mjomba. Haipo. Badilisha utaratibu wako tu wa maisha. Umeshindia ugali na sio na kisamvu, sio na maharage saa 5 usiku. Uache kuota ndoto za ajabu ajabu. Hiyo kuna vitu vingine umekula au umekaa siku umeangalia movie za ajabu ajabu, uache kuoseka usiku. Kazini ni unatakiwa kazini saa 12, umelala saa 8 usiku. Unachelewa, unasema ni roho ya umaskini inanifuatilia. Au watu wanaloga kazini kwa sababu ya uzembe wako na uvivu wako. Excuse me. Sio, unaelewa? Hello? Nguvu za shetani zimeshindwa. Tembea ukiwa kifua mbele. Katika majira haya ya Pasaka tunapozungumzia habari ya ukombozi wa Kristo, tambua Kristo amekukomboa na kila nguvu za giza hazina nafasi katika maisha yako. Tembea kifua mbele. Ukiwa na mjusi kwa jina la Yesu. Ukiwa na paka kwa jina la Yesu. Jamani, hasa wako wale mafundi wanaomwaga damu ya Yesu. Mtaimaliza. Namwaga damu ya Yesu. Namwaga damu ya Yesu. Namwaga damu ya Yesu. Namwaga. Alafu ni wapi tuliambiwa tumwage damu ya Yesu? Biblia inasema alimshinda kwa damu ya mwana Kristo. Sisi tunaomba kwa jina la Yesu. Unajua kuna vitu kwa damu ya Yesu unaichukua pale msalabani unaikinga, unaweza kuimwaga.
Yaani umefanya damu ya Yesu kama vile kama mafuta unamwaga kila sehemu. Unaacha wajibu wako kufanya, unamsakizia Yesu. Si ndio? Unaacha kufanya wajibu wako, unamsakizia Yesu. Jumapili kwa wakati nafundisha kwamba muamini Mungu katika uchumi wako, nimesema hivi, tumepewa mamlaka ambayo imebeba wajibu. Nilisema Jumapili. Nakumbuka? Tumepewa mamlaka imebeba nini? Wajibu. Pamoja na mamlaka, lakini nawajibika kutimiza wajibu wangu, kuamka asubuhi, kufanya kazi. Ndio maana nasema nitabariki kazi ya mikono yako. Atabariki. Mimi nafanya kazi, muulize mwanangu huyo. Muulize. Naamka asubuhi, niko kwenye banda la nguruwe, niko kwenye banda la nini, nafanya kazi. Muulize. Niko kwenye ng'ombe. Wewe baba, baba, fungua milango. Baba, nahitaji ajira. Baba, unaomba kamasi na kutoka. Ukimaliza amen, amen, amen. Unalala mpaka saa 6. Kwa yeye aje, mwanangu mpendwa, unataka kazi, nenda shule fulani. Ndivyo. Ndio hivyo. Baba, naomba promotion, naomba promotion. Angalia kazini hapa, vita ni kali sana. Lakini ukienda pale kazini, wewe kila siku unachelewa kufika. Kwenye daftari la mahudhurio, mchelewaji. Kwenye reporting ya kazi, mbovu ripoti zako. Kwenye kila kitu, hapo ni vita ya kiroho. Ni mapepo. Laana ya ukoo. Kwa bibi anakwambia usifu. Nauliza bibi, yaani wewe hiyo siku umefeli eti baba mapepo wewe nitakutandika. Lazima uamke saa 11 usome. Ufanyaje? Roho Mtakatifu sio mwizi aibe majibu. Unasoma, amesema nitakukumbusha yapi uliosoma. Sasa nimefeli baba, unajua yani shuleni kwetu vita vya kuna mavita, kuna mapepo. Aliyokuwa wa kwanza mchawi. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba mapepo yana nguvu kuzidi Yesu yule muamini, si ndio? Wakristo. Namba 3. Ukuta kati ya Mungu na mwanadamu umeondolewa. Unajua, sikiliza. Zamani ilikuwa hauwezi kwenda mbele za Mungu moja kwa moja. Lazima unaenda hekaluni, si ndio? Alafu na patakatifu patakatifu. Kwa hiyo huwezi kutoa sadaka yako moja kwa moja. Unaenda unatoa sadaka, alafu kuhani anafanyaje? Anaichukua, anafanyaje? Anaipeleka. Lakini pazia la hekalu lilifanyaje? Lilianzia chini kwenda juu, lilianzia juu kwenda chini. Lilianzia juu kwenda chini. Unajua maana yake? Kuonyesha kwamba sio kazi ya mwanadamu, ila ni Mungu. Kwa hiyo Mungu aliondoa lile pazia, kile kiambaza ambacho kilikuwa kinatuzuia sisi kwenda moja kwa moja kuongea na Mungu. Adam baada ya kutenda dhambi alifanyaje? Alifukuzwa katika bustani nini? Kwa hiyo mwanadamu akawa hawezi tena kufanyaje kuongea nani? Na Mungu. Sababu dhambi ndiyo ilijenga ukuta. Na hiyo dhambi Mungu ndiyo Kristo amekuja kuilipa. Kwa hiyo lile deni limelipwa, kile kiambaza kimeondolewa.
Kwa hiyo mwanadamu sasa hivi ana uwezo wa kwenda moja kwa moja mbele, na maandiko yako wazi. Amesema pale unahitaji sadaka ya kwenda mbele za Mungu. Amesema pale kwamba tusome andiko. Waefeso 2:13. Waefeso 2:13. Lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Nini ambacho kimetuleta karibu? Sio Biblia yako hapo. Nini ambacho kimetuleta karibu? Damu. Kwa damu ya Yesu ndiyo ambao imetuleta karibu sisi ambao tulikuwa mbali. Baada ya Kristo kufa pale msalabani na kumwaga damu, ile damu ikaondoa kile kiambaza. Haleluya. Kwa maana hiyo, kuanzia leo nina uwezo wa kwenda mbele za Yesu moja kwa moja. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akikibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye kisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri hizo katika maagizo, ili afanye hayo wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake. Akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Kwa akiwa msalabani pale, kupitia mwili wake aliondoa ule uadui, aliondoa kile kizingiti, aliondoa ule ukuta, ili leo sisi tuweze kwenda kwake moja kwa moja. Kwa nini unakubali kuendelea kutapeliwa kwamba lazima utoe sadaka ya ukombozi dhidi ya maisha yako? Kwa nini unabidi upeleke sadaka ya ukombozi wa biashara yako, ya ndoa yako? Kwa nini? Wakati Kristo leo tunapofanya kumbukizi ya kufa kwake, yeye alijitoa, yeye alikuwa sadaka halisi mara moja kwa ajili ya maisha yangu. Kwa nini mchungaji wako anataka upeleke sadaka? Hiyo sadaka ina kazi gani? Kama sadaka ambayo natakiwa nipeleke leo kanisani ili nikombolewe, basi maana yake ni kwamba kifo cha Kristo hakina maana. Tukubaliane hivyo. Tukubaliane hivyo, si ndio? Kwamba kifo cha Kristo hakina maana, kwamba Kristo alivyokufa kulikuwa hamna maana yoyote ile. Ndio maana mimi mpaka leo ili nikombolewe lazima nipeleke sadaka ya kujimaliza. Kama Kristo alikufa msalabani kwa damu yake na kwa mwili wake, kama maandiko yanavyosema kwamba alikuja kukiondoa kile kiambaza, ule uadui kwa ajili yangu mimi, sihitaji kutoa sadaka ili nibarikiwe, ili nifunguliwe, ili niponywe. Nitatoa sadaka kwa sababu ya penzi ya kutambua wajibu wangu katika mwili wa Kristo. Sio dhambi kutoa sadaka, sio dhambi kupeleka kitu cha thamani kanisani, lakini sio sahihi kwamba nitoe sadaka kwa sababu ya ukombozi wa matatizo, wa shida, wa magonjwa, wa vifungo ambavyo Kristo yeye alijitoa, aliutoa mwili wake Kwa sababu ya ukombozi wa maisha yangu. Hicho ndicho sikubali nacho. Unaweza ukatoa chochote kile katika utashi wako, kwa jinsi ambavyo Mungu amekubariki, kwa jinsi ambavyo Mungu amehusika na maisha yako, kwa jinsi ambavyo Mungu amefanya. Una uwezo wa kuja madhabahuni pasipo shinikizo la mchungaji, mtume, nabii, paroko, kwa mapenzi yako kwamba ninamtolea Bwana kwa sababu ya maisha yangu. Hiyo ni sadaka, lakini sio kwa shinikizo. Sio sadaka maalum ya ukombozi, sio sadaka maalum ya kujimaliza, sio sadaka maalum ya kuvuka, sio sadaka maalum. Hapana, Kristo yeye alifanyika sadaka. Na unashindwa kuelewa hawa watu, na wengine ni wazee wa kanisa, wengine wajiita wachungaji. Sasa na siku hizi uchungaji, ukiamka asubuhi ukiwa unachunga ng'ombe, ukiamka asubuhi ni mchungaji. Hakuna mtu atakaye hoji. Yeye leo hata chizi leo mwenda wazimu anaweza akaa anaokota anakula majalani akapata akili tu na akavaa nguo, kesho mchungaji alifungua kanisa pale. Na watu wataenda. Kwa sababu hakuna kipimo. Mtu yote anakujiita mchungaji. Ndio maana wajinga wengi wamejaa huko leo wanaitwa wachungaji. Ndio maana matapeli wamejaa wengi leo wanajiita wachungaji. Lakini ukiangalia hawamzungumzii Kristo. Na wengine wanazungumzia habari ya ushirikina wanaleta kanisani. Kwa hiyo tunaona Paulo anazungumza kwenye kanisa la Efeso ile sura ya 2 mstari wa 13 na kuendelea mpaka 18 kwamba tumeungamanishwa na Kristo kupitia kifo chake pale msalabani. Kwa hiyo tuna uwezo wa kwenda mbele za Mungu moja kwa moja. Sihitaji kuhani, sihitaji paroko, sihitaji mtume, sihitaji nabii. Ninaweza kwenda moja kwa moja. Ni kweli kuna maeneo ambayo tunatofautiana neema. Tunatofautiana nini? Neema. Lazima ni acknowledge kuna watu neema fanyaje? Zinatofautiana. Ni Mungu ametoa according, ametoa kwa kadiri alivyokuwa anapenda yeye. Kuna watu wamepewa neema ya uponyaji. Kwa hiyo naweza nikaenda kwa mchungaji niombee, sawa, sio dhambi. Lakini anasema mmepewa bure, toeni. Sio kwamba kwa kuna fee, kwamba kuna mchungaji nahitaji fee. No. Hii ni neema Mungu amekupa. Amekuamini, amekupa neema ya uponyaji. Lakini haimaanishi kwamba wewe ni wa maana sana kuzidi yule ambaye hafanyi miujiza. Nani anafahamu Oyedepo? Nani anafahamu Oyedepo? Oyedepo, mhubiri wa Nigeria. Ndio ana kanisa kubwa sasa hivi Afrika, si ndio? Nionyeshe lini wakati kwenye makanisa yake anapofundisha umeona mstari wa wheelchair watu wamepanga na wheelchair anaombea. Neema yake yeye ni kusimama, anafundisha neno la Mungu na watu wanafunguliwa na kanisa linajaa, linaongezeka. Ndiyo neema yake. Lakini leo kanisa tumeingia katika roho ya mashindano. Tunatengeneza viwete ambao sio halisi kwa sababu ya kutaka popularity. Tunashindwa kutambua neema ambayo Kristo ameiachilia kwa kila mtu tofauti. Neema nini? Nini? Ogopa kitu kinaitwa neema. Usije ukashindana mtu katika neema aliyopewa. Simama katika neema yako. Tambua neema yako ambayo Mungu amekupa. Kama neema yako ni walimu, stick kwenye walimu.
Waebrania 4:16. Haleluya. Anasema basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Neema ni nani? Neema ni Kristo mwenyewe. Kwa ujasiri, ili tupate rehema, tupate kibali. Rehema ni kibali. Tupate rehema, maana yake tupate kibali na kupata neema ya kutusaidia, tupate uwezo wa kutusaidia wakati wa mahitaji. Maana yake tujenge ushirika na Kristo. Tunapojenga Ukristo, tunapojenga ushirika na Kristo, yale mahusiano ya Kristo ndiyo ambayo yanatuwezesha kushinda wakati wa majaribu. Hello? Tunamalizia na namba 4. Sheria ya laana imekwisha. Wagalatia 3:13. Laana, mpo wale wazee wa laana za mabibi na mababu. Kwa mnapingana na Biblia inaposema laana zimefanyaje? Zimekwisha. 3:13, ngoja nisome. Wagalatia 3:13 hadi 14 nasema hivi: Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikirie mataifa katika Kristo Yesu, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Haleluya. Na Jumapili nitaanzia hapo hapo